Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rehma na amani kiongozi wa umma huu, naye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Awali ya yote napenda kuwahusieni bila ya kusahau kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kushikamana kumcha na kumtii Alhaqu subhanahu wa ta'ala, kwani hakika mafanikio ya mwanadamu ya hakika yapo katika kumcha Mwenyezi Mungu, iwe duniani iwe makaburini. Lazima ushikamane na takwa, ndipo utapata mafanikio ya kweli. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu. Ahababi ya sada, khutbatuna al-yawm tatakhassasu an maqsadi al-haya. Wapenzi watukufu wa Islamu, hotuba yetu ya leo itazungumzia kuhusu makusudio ya maisha, tena maisha ya hakika. Usijione wewe kwamba umekuja katika duniani kimchezo mchezo tu, huna malengo maalum uliowekewa. Yaani umekuja tufanye vurugu zako kisha uondoke. Hapana, una makusudio hasa ya kuletwa wewe katika hii dunia. Innal hayata allati naishuha laysat daril qarar, hakika haya maisha ambayo tunayoyaishi ya duniani hapa au hii dunia siyo nyumba ya utulivu, bali hiya daru mamarin wa mtihani, bali hii dunia ni nyumba ya kupita na ni nyumba ya mitihani. Yaani hapa duniani hiki ni kituo cha kupita tu. Kama tulianza huko katika matumbo ya wazazi wetu, tukatoka tukaletwa duniani, kisha tutatoka hapa tutakwenda makaburini, kisha tutatolewa makaburini, tutakwenda sasa nyumbani kwetu, ambako huko ndo nyumbani kwetu hakika, akhera. Sasa huko ndo kwenye maisha ya milele, maisha ya moja kwa moja ya ujumla, hakuna tena kuhama ukishafika huko. Sasa inategemea utakuwa wapi. Popote utakapokuwa ndo milele utaishi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika hii dunia kwa malengo na makusudio maalum katika haya maisha yetu. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Napataka hapa, alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu ambaye khalaqa almauta wal hayata, ameumba umauti na uhai, lengo liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili akutieni mtihani yupi kati yenu atakayetenda matendo yaliyo mema. Tunajifunza nini katika aya hii? Kuna mengi sana, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumbe ametuumba na kutuleta katika hii dunia, akatujalia uhai tuliokuwa nao kwa makusudio maalumu, kwa malengo maalum anayoyataka yeye tuishi hivyo. Japo kila mtu leo anajichagulia maisha yake anavyotaka yeye kuishi, lakini aelewe kwamba vyovyote utakavyoishi unaishi katika chumba cha mitihani. Sasa Mwenyezi Mungu anaposema ameumba umauti na uhai, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ukiangalia hii aya ina maana pana sana katika masala ya akida na malezi. Tumeletwa kwanza tutiwe mtihani, tupo katika chumba cha mtihani. Aya inaweka wazi hivyo.
Anna alhadafa min alhayati laysa mujarrad alaishi au tamattu'i, kwamba lengo la maisha sio ile hali halisi ya mtu kuishi tu na kustarehe basi, bali likhtibar, atambue kuna mtihani na majaribio katika haya maisha. Vyovyote utakavyoishi, elewa upo ndani ya ikhtibari, muda kuwa upo katika hii dunia. Lakini pia utambue kwamba Mwenyezi Mungu ameumba uhai na umauti. Alafu angalia siyaqul kalami ilivyokuja, kaanza na almaut, khalaqa almauta wal hayata. Kwa nini aanze na almaut? Asili ya mwanadamu ni mfu, manake hakuwepo hapo kabla, alikuwa amekufa akahuishwa. Sasa hapa unatanabahishwa kwamba wewe usije ukaleta kukanusha kwamba mimi nikishakufa ndo basi tena nimekufa. Kwanza ulikuwa umekufa kabla, haupo, lakini akakuleta Allah tabaraka wa taala. Uwe na yakini na hilo kwamba uhai na umauti vyote vipo katika milki ya Allah tabaraka wa taala, vyote hivi, na anafanya atakavyo. Anafanya yeye Allah atakavyo. Uwe na yakini kwanza juu ya hilo, unatengenezwa kitauhidi, utambue uhai na umauti ni milki ya Allah. Lakini pia anakuonesha kwamba wewe kabla ya kupewa uhai ulikuwa ni maiti, kisha akakupa uhai, lakini atakurudisha tena katika umauti uliokuwa nao kabla, atakupa tena uhai. Hilo jambo hilo kwake ni rahisi. Kama naishu kama hivi tunavyoishi, tutaondoka. Sasa mtihani uko wapi? Kuna mengi. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, hili ndio jambo kubwa. Yupi kati yenu atatenda matendo yaliyokuwa mazuri? Sikiliza maneno hayo, sio liyabluwakum ayyukum aktharu amala, yupi kati yenu atakayetenda matendo mengi? Al-ihsan, matendo mazuri ndiyo yanayokusudiwa. Watu wanafanya mengi, hayo hayo yenye sura ya wema wanayafanya kwa wingi sana, lakini je, yana ikhlasi na yametendwa kwa ihsani? Kila unalolifanya unatakiwa ulifanye kwa ihsani. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anasema, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, hakika Mwenyezi Mungu amelazimisha, amewajibisha kupatia, yani kufanya vizuri katika kila kitu unachokifanya. Yani kila unachokifanya wewe, Mungu anakutaka ufanye vizuri, sio ufanye bora liende. Si tunaelewana vizuri? Ukichinja fa ahsini dhabh, umeelewa? Ukichinja basi chinja vizuri, sio unamuadhibu kichinjwa kile unakiadhibu na kisubutu. Chinja kwa kisu kilichokuwa kime na makali sawa sawa, ili uchinje vizuri, utakuwa umefanya ihsani. Ukiswali swali vizuri, kwa maana utambue arkan wa shurutu wa mubutilatuhu, kila kitu uelewe, sio unaswali kwa kuigaiga tu. Yaani utambue nguzo za swala, suna zake, faradhi zake, mubutilati zake, ujue, ndio utaswali vizuri. Vinginevyo utainama na kuinuka mazoezi, basi umemaliza. Na hapo ndio utakuta kwamba kuna umuhimu wa ilmu. Kuna riwaya moja, siku moja Ibilisi laanatullahi alayhi alifika msikitini, kamkuta mtu anaswali, lakini pembezoni kuna mtu kauchapa kidogo kailula. Sasa kakaa msikitini pale mlangoni, anataka kwenda kumharibia na kumbomoa yule jamaa swala yake. Akaja mmoja katika sahaba, lakini riwaya nyingine ilikuwa ni Rasulu mwenyewe sallallahu alaihi wasallam.
Kwamba akamuuliza Ibilisi, unafanya nini hapa? Sasa nataka nikaibomoe swala ya yule jamaa. Sasa nini kimekuzuia? Sasa yule jamaa aliyolala pale ni alim, anaijua swala nje ndani, nikimbomoa yule atamrekebisha. Si unaelewa vizuri? Nikimbomoa yule jamaa akiamka tu atamrekebisha pale. Yaani hicho ndio kinachonipa wasiwasi hapa. Sasa kuonyesha kwamba kila kitu unatakiwa ukijue vizuri ili ukifanye vizuri. Hata ukiharibiwa unajua hapa nimeharibiwa, hapa inabidi nirekebishe makosa. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, Mwenyezi Mungu amewajibisha, kataba ala, yani ni lazima, kama kutiba alaikum, amelazimisha mukifanye vizuri juu ya kila kitu. Ukikutana na bibie ukutane naye vizuri, sio? Mnanielewa? Yani kila hatua, kila jambo la kiibada ulifanye vizuri. Ala kulli shay'in. Umeona bwana, unajua hii ni ibada, ipo katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ifanye vizuri. Kwa hiyo maana Mwenyezi Mungu anasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, katuleta katika hii dunia akatuumbia uhai na umauti huu ili aone yupi kati yetu sisi atafanya matendo mazuri, sio matendo mengi alafu sio mazuri. Mwisho wa siku unajikuta umeishi miaka 50, 60, umeswali swali tu, umefunga funga, unakwenda kule unaambiwa hunafunga hata moja wala swala. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sababu gani? Hukufanya vizuri, hukupatia. Hukupatia. Sasa Mwenyezi Mungu amewajibisha tupatie, na ndio makusudio ya maisha kwamba watu wapatie katika zile amali na taratibu ambazo ameelekeza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia Mwenyezi Mungu aliposema khalaqa al-mauta wal hayata, neno hili kwa yule mwenye fikra, fikira yake, mtazamo wake utahama kidogo katika dunia. Kumbe nitaondoka katika hii dunia, kuna akhera. Huko akhera ndo kuna moja, mbili, tatu, maisha ya milele. Kwa hiyo mtazamo wake mkubwa utaelekea wapi? Akhera, kwa sababu hapa sio pa kuishi milele. Huyu atakuwa ameelewa maksadul haya, kusudio la maisha ya duniani kwamba ni kuiandaa tu akhera. Kwa hivyo atafanya jitihada za kila aina, namna gani ataishi katika radhi za Allah tabaraka wa taala, ili aende kwake akhera hali ya kuwa yuko salama. Mwenyezi Mungu atuwezeshe katika hilo. Lakini pia ndugu zangu watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifadhilisha amali kwa uzuri kama nilivyoeleza. Kwa hivyo tusije tukafanya mambo yetu hovyo hovyo, na tutambue kwamba alhayatu laysa bitawliha, maisha haya sio kwa kuwa marefu, mtu kaishi miaka mingi katika dunia basi yule bwana kaupiga mwingi mashallah, na miaka 90 ndo kaondoka, ana miaka 100 ndo Allah amemchukua. Halihesabiwi hilo, uishi utakapoishi, lakini kinachoangaliwa, je, ahsanta amalaka? Ishi miaka 100, lakini amali zako je, umezifanya vizuri? Tunaelezana haya kwamba tupatie katika kila jambo, tusije tukaondoka na sufuria ya kushoto, ukajikuta umeswali kweli kweli alfajiri humo mapema tu, lakini hujui, hujapatia, utakuwa umejidhulumu mwenyewe. Walimu wapo, mashekhe wapo, kaeni msome ili uwe mwenye kupatia katika majambo yako. Maeneo kuna watu mpaka kwenye zaka hawapatii. Yaani mtu anakuwa na milioni yake 10, ana chenji chenji zile, anagawa bukubuku. Msikiti ule bukubuku, sijui 10,000 10,000. Zaka hiyo umeitoa kwa mujibu anavyotaka Mwenyezi Mungu kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au unavyotaka wewe? Inaweza kuwa ni sadaka tu hiyo. Sasa Zaka. Zaka ina viwango vyake na utolewaji wake, sio una chenji chenji tu unagawa bukubuku. Nilikuwa na milioni zangu 2, kwa hiyo nimetoa zaka sasa. Labda zakatul fitri, hata yenyewe ina taratibu na kiwango, na ugopa na danganya. Kwa hivyo kila kitu unatakiwa ukifanye vizuri vile inavyotakikana katika haya maisha ya dunia. Usije ukalamba sufuria ya kushoto ukaanza kujuta. Tunakumbushana sana hivyo ili kila mmoja awe na ibra. Kwa hivyo tusichukulie zile namba za maisha, ule umri ule, kwamba ndo wewe umeishi kweli kweli. Kinachoangaliwa amali saliha, matendo mema. Wangapi wameishi miaka mingi sana, lakini wameondoka na sufuri ya kushoto, hajamsujudia Mola wake toka azaliwe. Anasubiri tu Allahumma ighfir lahu warhamhu. Sasa hii Allahumma ighfir lahu warhamhu itakutosha vipi wakati wewe mwenyewe hujawekeza? Msije mkaniambia kwamba au shehe sasa hitima haitaki. Yaani nawatanabahisha, kuna watu wanasubiri Allahumma ighfir lahu warhamhu, hawana swala, hawana funga, hawana chochote, ni wakorofi katika mitaa. Lakini anaitwa Said, anaitwa Aisha, anaitwa Umar, huyo. Sasa lengo sio hilo. Maanake ukimuuliza bwana wewe mbona uswali na Muislamu? Tatizo mimi ni swala tu, lakini mimi bwana ni Muislamu halisi kabisa. Unaona? Sijarithi mimi kwamba nimedandia Muislamu, mimi toka enzi za mababu huko ni Waislamu. Kwa hiyo utaniambia nini bwana? Ndio hapa napendaga kutoa mfano wa lile nyani mbwembwe ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yati ala nasi zamanu la yabqa min alislami illa ismuhu wala min alqur'ani illa rasmuhu. Zitafika zama kwa watu hakutobakia katika Uislamu isipokuwa jina lake tu. Mtu Muislamu anaitwa Umar, anaitwa Saidi, anaitwa Aisha, Khadija, basi Muislamu huyo hana swala, hana funga, hana lolote la kheri huyo linalohusu Uislamu. Lakini ukimuuliza akwambia mimi ni Muislamu bwana, tena tokea enzi za mababu, sijadandia mimi kwamba nimesilimu juzi juzi, hapana. Ndio lile linyani lililojiita yeye ni tausi. Baada ya kuona tausi katanua mabawa yake kapendeza, akasema mashaallah, tausi mzuri, na mimi kuanzia leo tausi. Sasa kaulizwa, maanake alipokwenda kwa wenzake akamwambia mimi leo sio nyani, mimi leo tausi. Sasa wewe tausi gani? Unalimkia kama la kwetu sisi, tausi hana kia likia kama hilo. Sasa tatizo nilimkia tu, lakini mimi nani? Tausi. Mbona mlipua lako kama la kwetu? Tausi hana lipua kama hilo. Tatizo nilipua tu, lakini mimi nani? Tausi. Ndio Waislamu wale. Bwana, mbona uswali? Tatizo ni hilo, lakini mimi ni Muislamu halisi kabisa. Mbona ufunga? Tatizo ni hilo tu, lakini mimi ni Muislamu kabisa. Yeah. Ni hivyo tu, yani ubaki na jina. La yabqa min alislami illa ismuhu, hata ubakiwa mtu katika Uislamu wake isipokuwa jina tu. Sasa huu sio Uislamu waliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema wala min alqur'ani illa rasmuhu, wala katika Qur'ani isipokuwa maandishi tu. Leo hatuifuati Qur'ani kisawasawa. Qur'ani hatuifuati kisawasawa. Qur'ani imebaki kwenye ruqya khalas, dua hivyo, khitima Fatiha imeisha hiyo, lete mweupe. Qur'ani hii sio lengo lake hilo. Wallahi mimi napata raha sana Mwalimu Shabani akipandaga hapa anapoichambua ile Qur'ani kisayansi katika nyanja mbalimbali. Ndio lengo la Qur'ani. Wewe unafikiria hao walioendelea ni kupitia Qur'ani? Hudan linnas. Mwenyezi Mungu kaeleza mengi. Sio wacha Mungu tu pekee, au hudan linnas, hata watu wa kawaida. Na watu wanaisoma Qur'ani kwa maslahi mengi ya kidunia na wanafanikiwa. Lakini ndio lengo. Kwa hiyo ibaki kwenye hitima tu. Fungua akaunti, usisubiri kwamba ile Allahumma ighfir lahu warhamhu ikawa imekutosha. Kufungua akaunti, ndugu zangu, ni kwanza kuwa Muislamu. Labda niwaeleze. Kufungua akaunti kwanza kuwa Muislamu, ukatamka shahada mbili. Lakini pia unatakiwa sasa uanze kuweka katika akaunti yako.
Swala ndo unatupia mwe, funga unatupia mwe, hija unatupia mwe, zaka, sadaka, wema mbalimbali unatupia mwe. Sasa wewe umefungua akaunti alafu hauweki, sinafungiwa ile. Na hamjaona nyinyi mnafungua akaunti alafu mnaziacha tu, mwisho mna bwana, kama ukuweka mpaka tarehe fulani tunaiblock. Sasa utatupia ni mpaka uanze tena upya kuifungua. Sasa tuzifanye akaunti zetu kuwa hai. Tumetamka kalima, basi tuende na swala, tena swala zenyewe za kupatia, twende na amali zote zote kwa kupatia, sio kwa kufanya kijanja janja tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubali katika hilo. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islamu, ya kueleza hapa ni mengi sana, lakini pia tufahamu kuna watu wamekuwa na umri mdogo sana, lakini wamefanya mambo mengi ambayo ahsanu amali aliyoeleza Mwenyezi Mungu. Ahsanu amali, yani matendo yao yamekuwa mazuri kwa umri mfupi tu, hakuwa na namba ndefu ya maisha kubwa ile. Sasa haya ndiyo yanayotakiwa. Usikae kuhesabu umri wako umefikia kiasi gani na nini, lakini amali zako hovyo, utakuwa wewe hujalielewa lengo la maisha ya hii dunia. Lengo la maisha istidadu lil akhirah, kujiandaa kwa ajili ya akhira yako. Kwa hivyo uhai wa dunia ni fursa, tumia vizuri fursa hii ili uende akhera ukiwa umefanikiwa pakubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika hilo. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hilo ndio kusudio, si kuwaumba majini na binadamu isipokuwa waniabudu. Sasa wewe leo unaabudu kibwengo, Allah huyo? Yaani hapa kuna kasru, ameifunga Mwenyezi Mungu ile ibada ni kwake yeye tu, sio kibwengo. Wengine wanaabudu mademu, wengine yani kila mtu anaabudu yake hapa, sio nyinyi. Nyinyi mnaonekana wacha Mungu mashallah, lakini kuna watu wao wanaabudu mademu. Sio, mnanielewa vizuri? Sasa haya mambo sio, kuna tauhidi. Mwenyezi Mungu apokeshe yeye tu katika ibada, tusichanganye changanye mafaili, tutaharibikiwa. Sasa hili ndio lengo ndugu zangu la kuletwa sisi katika hii dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunabaisha katika hilo na tusimamie tuweze kufanya hasa lile kusudio la maisha yetu haya ya kidunia. Ayuha alikhwa, aqulu ma tasma'un, tawajjahu ila Allahi biqulubikum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafara. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim min yawmina hadha ila yawmiddin. Amma ba'd. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi rabbikum wa ittiba'i sunnati nabiyyikum, wa'lamu anna taqwallahi tujibu al-khulula fi dari an-na'im wa anna ma'siyata Allahi tujibu al-'adhab al-alim. Allahumma inna na'udhu bika min 'adhabika al-alim. Qala Allahu ta'ala wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda ani sahabati al-arba'ati al-kiram Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Murtada wa an baqi sahabati rasulillahi ajma'in والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداءنا أعداء الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا ولا في Innaka latifu lam tazal ultuf bina wal muslimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Tabi'u bainana wa bainahum bil khairat. Ibadallah.